Karibu, karibu.
Ah, vipi?
Sawa.
Shwari. Nakuona unasoma soma kitabu sio? Oya, karibu.
Asante. Habari yako?
Pita.
Sawa, karibu.
Kitabu gani hicho?
Ah, kitabu cha kwangu tu.
Ah, bwana leo unajifanya mwenga.
Ah, mbona umekaa huko? Njoo kae huko. Karibu ukae huko. Sogea, mbona unajiogopa? Sogea.
Bwana, tusimalize maneno. Huyo dada ana majanga. Majanga yake amepotea, wazazi wake wamepotea. Mimi nimekutana naye Ubungo, anazubazubaa, hajui pa kwenda, hajui pa kulala, hajui pa kula. Mimi bwana akaniomba, bwana kaka, naomba msaada wa vitu viwili. Kwanza kula, lakini pili pa kulala. Nikamwambia bwana, sisi maisha yetu sio magumu wala sio mepesi wala sio marahisi, lakini pia tunapolala sio pazuri sana, lakini tunaweza kusaidia. Nikamwambia acha twende, kuna ndugu yangu kule, kwa nimekuja naye huyu hapa.
Umempeleka serikali za mitaa?
Da. Serikali za mtaa gani uliokuwa wazi saa hizi saa 4 hii?
Ah, basi. Yaani hata kwa mjumbe wa nyumba kumi umeshindwa kwenda?
Wewe mjumba wa nyumba kumi mashauzi saa hizi umkuti wazi. Kwanza ukienda kumgongea saa hizi anakupa maneno yake na kukuandikia kitu chochote kuandikia. Sasa bora tukae tu, hiyo kesho tutaenda kuyamaliza.
Hemu kwanza. Kilichokusibu haswa ni nini?
Mimi hapa nimetoka
Wapi?
huko Iringa huko. Kuna dada alinipigia simu, nje huku kuna kazi za ndani, lakini nimekaa muda wote nampigia simu hapatikani.
Lakini mbona mnanichanganya? Wewe umesema amepotelewa na ndugu zake. Huyu ananiambia kwamba amekuja kufanya kazi. Mbona siwaelewi?
Ni kwamba huyu dada ndio msema kweli. Sawa. Mimi hapa huenda nikawa nimesahau. Mimi mawazo yangu yalinakili kumsaidia kula na kulala. Sasa hizo zingine hizo ndo anajua vizuri. Kwa yeye ndo mwenye ukweli wote, mimi hamna. Lakini pia ni kwamba kama tunaamua kumsaidia, tumsaidie. Kama tunaamua kumfukuza, tumfukuze. Ila mimi kwenye moyo wangu tayari nimeshakuwa tayari kumsaidia huyu dada. Na niko tayari kabisa, sijui wewe.
Lakini utaratibu wa hapa unaujua.
Taratibu ufanyike.
Unaujua kabisa. Kwanza wewe dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Yame.
Ah, Yame. Sasa utaratibu wetu hapa tunapokea mtu kwa maombi. Sasa hivyo piga magoti nikuombee. Piga magoti nikuombee. Sio tumepata mgeni.
Sawa.
Baba, katika jina lako lililo hai, namkabidhi binti huyu na usiku kucha wa leo uwe wake wa heri, mafanikio yake yote yakapate kufanyika, anachokitaka chochote humu ndani ya nyumba akipate. Asante kwa kuwa wewe umemtoa huko kwao na ukamleta katika vijana ambao ndo sisi, ili tuweze kulala naye kwa amani. Nikisema yote hayo na kushukuru. Amen.
Ndo zenu, si ndio? Huku ndo kusaidiana. Unamleta huyu dada kwamba unataka kumsaidia, kumbe wewe unafanya yako, si ndio? Naongea na wewe. Wewe. Wewe dada. Dada, naomba unyanyuke hapo. Naomba uondoke.
Hebu achia. Anyanyuke ende wapi?
Nielewa basi.
Nikuelewe nini?
Naomba huyo dada aondoke.
Aende wapi?
Yaani wewe unamleta huyo dada kwamba tumsaidie, kumbe wewe ni demu wako, si ndio?
Si tunamsaidia, kwani tunachokifanya nini? Mimi si ninamsaidia na wewe tumekubaliana kumsaidia, shida iko wapi?
Yaani una kumsaidia kwa hivi? Kumsaidia kwa hivi?
Mimi nilichokikosea kikubwa zaidi nini? Sio kama hivyo bwana.
Nisikilize bana, kama unataka tuelewane, hiki chumba nimelipia mimi kodi mimi. Naomba huyo dada aondoke. Au kama ama vipi, kama hamtaki, naomba muondoke nyote, mimi nilale nipumzike.
Yaani wewe na akili yako unaona hichi chumba cha kwako, sio?
Sasa aliyelipia kodi ya nyumba nani?
Nenda kule kwa baba mwenye nyumba kaangalie jina la kwako, saini ya kwako, wewe unajulikana.
Ah, kumbe ndo ujanja wako. Subiri.
Mwangalie mtu wenyewe umefadhiliwa afu unajishaua. Hebu mie ngoja nitandike mie.
Shukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ah, basi nashukuru sana.
Nenda bwana. Lale hizo.
Sawa. Nashukuru sana.
Bibi njoo tulale.
Sawa.
Ah, ngoja ondoka.
Asante sana.
Nenda bwana.
Asante sana. Sasa wewe. Wewe. Amka. Toka, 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 toka.
We kaka vipi?
Kila mtu anakufa na chake. Si ndio bana?
We kaka vipi?
Kila mtu anakufa na cha kwake.
Hii kwani mimi nimempendea godoro? Utalala naye chini hapa kwenye mkeka.
Mkeka wa kwangu vile vile.
Sasa basi makusudi sasa.
Ah, basi niachie, niachie. Achana na mimi kabisa.
Nipatie nini? Sasa makusudi sasa. Da. Mambo ya makusudi haya.
Ina maana baada ya tiles sisi. Eh?
Ah. Mimi ndo naanza maisha, sio vipi? Mimi naanza maisha. Tola alitoa
Ndio naanza maisha.